Wachache sana. Hao ndio ambao wanafanya hao watawala kidogo wawe na hofu, wawe na aibu kidogo, japo sio sana. Lakini yule mama anaelewa kabisa kwamba Watanzania wameshasahau ile Oktoba 29. Ndio maana anaongea maneno magumu namna hii. Lakini angalia kwa nchi za wenzetu tumeleta taharuki kubwa sana. Laiti wale nilikuwa nasikiliza Wakenya wanasema laiti angalikuwa huko Kenya asingekaa hata miezi miwili yule mama. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ni vitu vya ajabu sana. Na wapo kuna watu ambao ni washauri wake, kuna watu ambao mimi sijui kwamba kila anaposimama mama lazima alete taharuki. Sijui kuna watu sijajua. Katika kipindi kilichopita rais mwenda zake aliyepita alikuwa anasemaga mimi sina washauri. Afadhali yule ambao anasema mimi sina washauri, watanidanganya, watanidanganya. Lakini kwa mama huyu sijawahi kusikia akisema hana washauri. Sijajua kazi ya washauri wale ni nini. Tatizo ni kwamba washauri wenyewe nao wameshakuwa ni wachawa, machawa, machawa, machawa kila kona. Ni kwa maana hiyo basi, mtu ni naibu waziri, mtu ni waziri, ni mtu usalama wa taifa, ni mtu sijui ana cheo gani huko Ikulu na kadhalika. Kila kitu anachosema huyu mama ni final. Hata kumwambia jamani, hicho kitu italeta taharuki, usiseme hivi na hivi, hakuna anayemshauri hata moja. Na ukiona hakuna.
Labda samahani kidogo Ebeli na Damaria, ili kwenda kwenye mtiririko labda kwa fact check kusaidia Ebeli ili unaposonga uweze kuiweka sawa hiyo point yako.
Ndio.
Samia aliwahi kulizungumzia hiyo hoja unayoisema, akasema hivi, mimi huwa nabwatuka tu, wasaidizi wangu ndo watajua namna ya kwenda kusafisha. So wewe unaikumbuka ya Magufuli, basi nimekukumbusha ya Samia. Yeye utaratibu wake alisema yeye anabwatuka anavyotaka, wasaidizi wanashangaa, alafu akasema yeye wakishamshangaa huwa anawaambia nyie sasa ndo kazi yenu mkarekebisha. Asante, nitaka nimsaidie Ebeli kujazia hapo kidogo.
Asante, shukran Mshabaha. Naikumbuka hiyo kauli yake. Liberi, endelea, endelea.
Asante sana kaka Mshabaha kwa kunikumbusha, na nafikiri ndio maana wala hata hawashughuliki katika kumshauri, kwa sababu anajua kwamba akikosea labda atafanywa hivyo, lakini sio mfumo wa utawala huu, kwa sababu hatupaswi kwenda hivyo. Sasa watu wengi wamemzunguka, unashangaa anatamka vitu vya namna hivyo, alafu baadaye hamna hata anayetoa ufafanuzi, vitu vya namna hivyo. Kwa hiyo viongozi wote wa Tanzania wote wote hawa kwa majina yao, kwa nyadhifa zao, wote walio karibu na huyu mama, wote wote hawa, wote hawa ya huzuni kabisa, watu wanahuzunika, watu unaona kabisa ni kama amelazimishwa kusema, lakini kuna mijitu yamekaa pale mbele yanapiga makofi, yanapiga makofi, vitu vya ajabu, yaani vitu ambavyo haitakiwi upige makofi, badala ya kuhuzunika unaipigia makofi. Yaani vifo vinakuwa sehemu ya ushabiki. Ushabiki. Viongozi wengi wamebebwa na hiyo neno ushabiki, kwamba mtu yuko tayari kushabikia kiongozi ili aonekane kwamba yuko karibu naye. Uchawa ambao umepitiliza, yaani unashindwa kujua kwamba tuite uchawa ni zaidi ya uchawa, eh? Ni zaidi ya uchawa. Watu wamepeleka akili zao likizo, wametegemea akili ya mtu mmoja. Hivi ndivyo ndio mfumo ilivyo. Ukiangalia paka huko polisi, huko kila mahali, kila kona, kila kona ni matamko ya huyu mama anatawala. Hakuna mtu atakayejitokeza hadharani akasema mimi sija kuona mtu ambaye yuko ndani ya serikali anatoka sema hili sio sawa. Mimi sijaona na sitegemee kuiona kwa mwendo huu tunaoenda nao. Wote hawa wasaidizi wake wote hawa wamekuwa ni machawa. Sasa tunazungumzia, tunasema kwamba tunatishika au hatutishiki. Ndugu zangu, kama tutatishika kwa maneno haya, tutatishwa kwa maneno haya ya kebei, tutakuwa tumeisha. Nakumbuka statement moja ya Tundu Lissu siku moja alifaa kusema wakati ule anazunguka kabla hajakamatwa, anasema kama tukiogopa wote, tukamwogopa huyu mama, tukaogopa hiyo CCM, basi ni bora tukajifungie nyumbani tukafe, maana hata kabla hujafa utakuja utauliwa tu. Kwa hiyo ndugu zangu, Tusitishike, kwa sababu tukitishika, nani atakayekuja kusema badala yetu? Tukikaa kimya wote, nani atazungumza? Hakuna hata moja, hakuna. Hii ni nchi yetu sote, na hakuna nchi ya Samia, hakuna nchi ya waziri yoyote, hakuna nchi ya Kabudi, hakuna nchi nyingine yoyote. Wote hii ni nchi yetu. Tunatakiwa tujihami kama Wakenya wanapojihami, tujihami kama nchi zingine walizojielewa wanapojihami, kwa sababu tusipofanya hivyo tutamaliza. Au watu mahali walikofikia. Fikiria katika karne hii ya mitandao ya jamii, karne hii ya sayansi na teknolojia, watu mawazo yao bado ni katika kunyamazisha watu. Katika karne hii, kitu ambacho hata ukijifanya chumbani kwako itajulikana tu. Vitu vya namna hawashtuki, hawashtuki. Ogopa watu ambao hawaogopi teknolojia ambayo haijui giza wala haijui uficho wote. Teknolojia tu yenyewe, hali halisi ambayo tumefika mahali hapa, inatosha kabisa kuogopa. Kwamba kama ukishindwa kuogopa watu wako, basi ogopa na teknolojia. Maana maneno kama haya huwa yanaishi, hayafutiki. Sasa nirudi kwa Watanzania wenzangu. Narudi kwa Watanzania wenzangu kwa sababu Watanzania ni watu ambao wanasubiri fulani afanye. Wanasubiri labda kaka Mshabaha afanye, aseme, wanasubiri labda Liberatus aseme na wengine wengi ambao wako kwamba kuna wasemaji, kuna wanaharakati, kuna wanasiasa, lakini wote walengwa ni sisi wote. Ndugu zangu, tukitaka kujua hilo tupime vizuri katika Oktoba 29. Oktoba 29 ni mfano mmoja mzuri sana kwamba katika machafuko yale, katika mauaji yale, katika mauaji ya namna ile, haikuchagua kabila la mtu, haikuchagua chama cha mtu, haikuchagua sijui uchawa, wote, kila mtu aliuliwa kwa namna yake, kwa jinsi ambavyo alifikiwa. Kwa hiyo na sisi tukinyamaza, wewe ambao unanyamaza utafikiwa tu. Ile ilitosha kuonyesha kwamba sisi kama Watanzania tunapaswa kusimama kutetea nchi yetu, lakini sio kunyamaza tena, sio kuegemea watu fulani, hapana. Zingine ni hizi kauli kwamba kiongozi anapotoa kauli, bwana mimi nitafanywa hivi, hapana. Kuna wengine bwana, hebu peleka mtu fulani aseme. Haiwezekani tukawa watu wa kuviziana viziana, haiwezekani. Nikishakuwa mtu wa kumvizia mtu, oh, fulani aseme, basi hatutafika. Tutafika tukiwa tumeisha wote, au tutafika tukiwa hatuna, tuna nchi lakini rasilimali zetu zimeshaondoka, hatutakuwa na kitu tena. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba tusitishike, tuendelee kama tulivyokuwa. Ukiangalia hali ambayo tulikuwa nayo na sasa, tunapaswa kuongeza mwendo zaidi, kwa sababu tukinyamaza kimya ndio wanakuja kwa kasi, ndio kwao wao walifikiri kwamba hiyo ripoti ya Jaji Chande hiyo imekamilisha kila kitu. Yaani wao wameshanawa mikono, na ndio maana wanaongea kwa kebei namna hiyo. Yaani wameshanawa, wameshamaliza. Wakati sisi bado tuna vidonda, wakati Watanzania bado wana vidonda, bado wana... Hakuna kitu kibaya kama damu, ndugu zangu. Damu hata ufanyaje, isipokuchukua wewe, isipolipiza kisasi kwako, italipiza kwa watoto wako au kwa watoto wa watoto wako. Biblia ninayosoma inasema kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana sana. Kwa mfano damu hii iliyomwagika mpaka sasa, hata akija rais wa awamu ya ngapi, itaendelea kuiandama tu Tanzania, kwa sababu ni kumbukumbu isiyoisha, ni historia isiyoisha, ni uchafu au ni doa ambayo imepakazwa katika nchi yetu na inanyima nchi baraka. Watu wengi hawaelewi hicho kitu. Mimi nashangaa viongozi wa dini ambao wanaungana na haya mambo, wanasapoti huyu mama, wanafanya hivi, wanafanya wanachotaka, serikali inafanya inavyotaka na wao wanaunga mkono. Nashangaa hao walipaswa kujua kwamba machafuko ya namna yanapotokea, matamko mabaya yanapotokea namna hii, wanatakiwa wao wa kwanza kukemea. Lakini wengi wamekuwa ni machawa, machawa wakubwa sana. Viongozi wa dini, kiongozi wa dini ukishakuwa mchawa, ni aibu sana. Bora mtu wa hivi hivi au mchawa, lakini kiongozi wa dini unajivisha uchawa, Ni vitu vya ajabu sana ndugu zangu. Na kwa bahati mbaya kwenye hakuna, kila mtu anajua mahali tulipo. Kila mtu anajua. Hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba kuna watu waliuliwa. Hakuna Mtanzania ambaye hajui nchi yetu haiongozwi kwa msingi wa katiba. Hakuna Mtanzania ambaye hajui haya yote yanaendelea katika nchi yetu. Tatizo ni ukimya ambao umetawala. Tunaviziana. Aseme Mwabukusi, aseme sijui Heche, aseme Dada Maria, aseme Mshabaha, aseme Liberatus na wengine wote ambao mko humu. Na wengine wapo humu lakini hawako tayari kuzungumza hadharani kwa sababu anaamini kwamba yeye ni more than special. Kuna watu wenye vipawa vya kuwasemea. Mahali tulikofikia, mtu usipojitutumua ukasema ukawasaidia wengine, basi na wewe utafikiwa. Tunatakiwa tuunganishe umoja wetu sisi kama Watanzania. Kwa umoja wetu tupigane na haya yote yanaendelea katika nchi yetu. Ukiangalia nchi za wenzetu kama Kenya na nchi zingine, na wenyewe walipitia hivyo hivyo. Tatizo ni utamaduni, Dada Maria, tamaduni za nchi yetu hii, kwa sababu tulipitishwa kwenye mambo fulani fulani, lakini historia inaonyesha kwamba sisi tumejawa na ujamaa. Sasa katika karne hii ujamaa is no longer working, haifanyi kazi tena. Ujamaa hata ndani ya nyumbani kwako sasa hivi haifanyi kazi, kwa sababu mahali tulipo, era tuliopo sasa hivi, huwezi kusema kwamba kuna fulani atakuja kunisaidia. Ndio maana usipopambana hata kwa maisha tu ya kawaida, utalala njaa, utalala njaa. Afadhali zamani kidogo utaenda kuomba chakula kwa ndugu zako, unalala njaa. It means maisha ni ya kwako mwenyewe, hangaika wewe mwenyewe. Sasa kama unajua namna ya kuhangaikia familia yako, jua na namna ya kuhangaikia nchi yako. Unapoona kuna mtoto fulani ametekwa, kuna mtu fulani ametekwa, hata kama sio jirani yako, hata kama sio kabila lako, hata kama sio ndugu yako, basi piga kelele kwa neno tu kwamba ni Mtanzania mwenzangu, huyu ni Mtanzania, lakini nisipomtetea, nisipopiga kelele, iko siku na mimi nitafikiwa. Wote sisi ni wahanga. Hata hawa ambao wako mbele ya huyu mama wanavaa matai, wanavaa masuruali, ni wana maneno ya kebei, lakini wale wamekaa kimya, wanatengeneza matai yao, wanapiga makofi. Hao nao ni wahusika. Hao hawajielewi. Hao historia inaonyesha kwamba kila rais anapoondoka, hawa wasaidizi wa marais hawa wanaobaki kwenye utawala wanakuja wanapinga, wanasema huyu alikosea, lakini sasa hivi hawako tayari kumkosoa. Na mkumbuka mawaziri wa Magufuli. Magufuli alipoondoka, kuna waliokuja mbele ya press kabisa wakasema uongozi wake yule haukuwa wa maana, uongozi wa rais yule. Yaani unashangaa ni hawa ambao walikuwa machao wake, ni mawaziri wake. Mnakumbuka kaka Mshabaha, mtakumbuka hata Kabudi alishawahi kumkana Magufuli baada ya Magufuli kufa kuhusu ile issue ya madini. Alikana kabisa, akasema haikuwa mfumo mzuri ule. Lakini kumbukeni, yeye ndio aliyepigia chapuo, yeye ndio aliyetembea nchi nyingi, akaipigia chapuo na kumsifu Magufuli. Lakini alipoondoka kila mtu anajitenga naye. Hata huyu mama baada ya Magufuli kufa alijiambia, haya tulikuwa tunatawaliwa na Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Yaani alimpiga vijembe. Kama mnakumbuka historia, mimi nafuatilia sana. Kwa hiyo kila rais anayeondoka, hawa hawa wanaojiita machao wanakuja wanamgeuka. Hata huyu mama siku akiondoka madarakani, hawa hao kina Kabudi, hao hao mawaziri wake, hao hao maafisa usalama wake, hao wote wasaidizi wake watakuja tamkana, watampokea huyu atakayeingia madarakani, anaingiaje? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimenyoka hawasemi wao, wanajifunza uongo, wanaishi kulingana na mtu aliyoko madarakani. Kama anataka namna fulani, kama anasema hawa waliopo sasa hivi wakisema tuuze rasilimali zote tulizo nazo, tuuze Watanzania labda mkoa wa Kagera, hawa watapiga makofi. Tuuze mifugo yote nchi hii, hatuhitaji mifugo. Rais akishasema inakuwa ni final, hakuna mtu atakayesema hapana. Na ndio maana ngoma ile ile, makofi yale yale ya praise and worship inapigwa mpaka bungeni. Hakuna mbunge atakayesimama aka challenge haya mambo. Na haya mambo tusipowaambia watoto wetu, tusipowaambia wanafunzi ambao wako mashuleni sasa hivi, tusipowaelimisha, wataiga hivyo hivyo.
Kwa sababu wanakuja wanakuta ni mfumo fulani, ni utamaduni fulani ambao inapaswa kurithiwa, inapaswa kurithiwa na watu, inapaswa kurithiwa. Na kisha kwa utamaduni, kila kijana anayekuja anamaliza chuo kikuu anaona maisha si ndio haya haya mambo hapana. Tunatakiwa tuyapigie kelele sasa hivi, yasifike mbali. Kama imeshafika mbali, basi tuendelee kuyakosoa, tuendelee kuwaelimisha watu, watu wasimame, wajue kabisa kwamba pamoja na serikali iko madarakani, lakini serikali tumeweka sisi madarakani, pamoja na kwamba walijiweka kwa mabavu, lakini wapo madarakani, lakini wanapaswa kuzungumza ishu za watu. Umeona Wakenya jinsi ambavyo walikuwa wanaelezea rais wao kwamba sisi huyu hata ameenda Tanzania ameambiwa habari sijui ya kuja kuwapiga Wakenya viboko sijui mikwaju sijui ni ya nini, akasema sisi rais wetu haiko hivyo, sisi tunajua kwamba huyu sisi ni bosi wake, yaani sisi ndio tumemwajiri, yaani Ruto ndio bosi wetu sisi eh? Hawezi kutuambia chochote, muda wote unaweza ukampeleka nyumbani akaenda kupumzika nyumbani. Au ni watu wanaojielewa. Watanzania wangapi wana msimamo wa kusema hivyo kwamba huyu tumemwajiri sisi, huyu ni mfanyakazi wetu, na wanajua kabisa rais wao hawezi kudanganyika kwamba hawezi kufika kule akafanya kama Samia anavyofanya huko, kwa sababu wanaelewa right zao, wanaelewa haki zao, wanaelewa mipaka yao. Kitu kikubwa ambacho tunatugharimu wakati tunamalizia ni kwamba Watanzania walio wengi hatujui katiba. Nilimuuliza rafiki yangu moja ambaye ni mtu ana masters, yaani ana masters anakaribia kustaafu. Nikamwambia ilikuwa juzi, nikamwambia hivi, wewe unajua ushawahi kusoma katiba hata ibara ya kwanza hata utangulizi? Akasema hili ni katiba lenyewe hata kwa sura hata kwa rangi sijawahi kuiona. Hebu fikiria, mtu ana masters, amesoma, ana degree zake, lakini hajawahi kushika hata katiba inafananaje, hata katiba ina rangi gani, hajui. Watanzania wengi wako hivyo, watu hawajui katiba za nchi yao, na ndio maana watawala wamejifichia hapo. Ndio maana mtawala akishasema kuanzia leo sitaki nyunyunyi sijui nini na nini, hata mtu atakayeandamana sijui tutamfanyia, tutavunja mguu, sijui kufanyaje, kama polisi walivyokuwa wanatishia, kwa sababu hata wajui right zao, wanajua kwamba the only final ni maneno ya mtawala. Hatujui katiba wa Tanzania. Tunapaswa kuelimisha watu kwamba kuna haja ya Mtanzania sasa kuanza kujua haki zako. Ukitaka kujua haki zako, jua katiba ya nchi yako. Wengi hatujui katiba, hawajui katiba kabisa. Unakuta ni mwanafunzi yuko chuo kikuu, lakini hajawahi hata siku moja kuiona katiba au kufungua katiba au kumiliki katiba au chochote kile. Hata rais zake hajui kwamba iko ibara ya ngapi. Hakuna kuandamana nchi, atakayeandamana tukiona cha mtema kuni. Basi kwa mtu ambaye hajui katiba, okay, kiongozi kashasema, kwa sababu watu hawajui katiba. Watu wanachezea kwa sababu hawajui katiba. Ni sawa na hao viongozi wa dini ambao unakuta wanawachezea waumini wao, sijui miujiza gani, sijui kuwatishia, ombeni nchi, fanyeni hivi, kwa sababu anajua hawa watu hawasomi Biblia. Kuna watu ambao wanaenda kwenye makanisa, dada Maria, na misikiti, hawajui hata hii Biblia wala msahafu, hawajui. Wao wanachojua ni kwenda kusikiliza na kuondoka kwenda nyumbani kusubiri miujiza. Hawajui hiyo Biblia. Ni Mkristo lakini hajui Biblia, hajawahi kusoma. Kama anayo basi hajawahi kufungua akasoma akaelewa. Ndivyo ilivyo Watanzania, kwamba wengi hawaelewi. Kama wasomi wana madigrii zao hawaelewi katiba, hebu fikiria mtu wa huku kijijini kwetu anaelewa nini? Tena siku hizi afadhali wa mtu wa huku kijijini, kwa sababu unakuta wakati mwingine anaweza akaelewa mambo fulani fulani kwa sababu ya challenge anayokutana nayo. Wasomi kabisa, mtu maliza chuo kikuu lakini hawajui katiba nchi yao inasemaje. Ukitaka kujua hilo, hata huko chuo kikuu ukienda, wale hao vijana wetu hawa, ukamuuliza hivi, haki ya msingi, haki ya mwananchi, haki hiyo ya kuandamana, haki hiyo ya kusikilizwa, haki ya kutoa mawazo yako imeandikwa kwenye ibara ya ngapi? Hawajui, na wengi hawajawahi kuona katiba ya Tanzania.
Yaani hawajawahi kuona, wengine hawajui hata rangi inafananaje. Wao wanaamini kwamba ukishakuwa rais, rais ndio katiba, rais ndio kila kitu. Ni ile tu mtu ujue kwamba unaongozwa na watu gani, ujue kwamba serikali iliyopo ni serikali ambayo iko kwa ajili ya watu, tunaongoza, inatuongoza, inaongoza kwa niaba ya watu, serikali iko kwa watu, iko kwa ajili ya watu na imechaguliwa na watu, na muda wote inaweza kaondolewa na watu. Na hiyo katiba yetu ya 77 hata pamoja na mapungufu yake bado right hizo zipo. Ni kwamba tu Watanzania wengi hatujui, lakini hizo right zipo. Zipo bado. Kuna ibara na vifungu ambavyo bado hata tukisimama nayo bado vinafanya kazi na bado inatutetea na bado inasimama, inaeleza msingi wa haki za binadamu. Bado ipo pamoja na mapungufu yake yote, pamoja na viraka vyake vyote, zaidi ya viraka sio 15, lakini bado inazungumza. Lakini watawala kwa sababu hawajui, ndio maana siku moja alijiita katiba ni kijitabu. Unafikiri kwa nini unafikiri hajui? Unafikiri kwa nini hajui? Unafikiri hajui kwamba hata kama hawa watu ni wasomi, lakini they have no interest na mambo ya katiba, hawana huu muda. Mtu ni msomi, anamaliza chuo kikuu anasubiri kuajiriwa, amemaliza chuo kikuu anasubiri mwanasiasa atasemaje. Anakwambia bwana, mimi mambo ya siasa hapana. Laiti angejua siasa ndio maisha yake. Laiti angelijua chuo kikuu ameenda kwa sababu ya siasa. Chochote ambacho tunafanya kama binadamu, shughuli zozote, iwe ni barabara, iwe ni maji, iwe ni afya, chochote ni siasa. Usipofanya siasa umekufa, ni mfu. Siasa ndio maisha, siasa ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Kwa sababu we ambaye unasema hutajihusisha na siasa, utakaa kimya, basi unashiriki siasa silently, kwa sababu utaenda kununua vitu, bei za mafuta zitapanda, utasema hewala, okay, sawa, ngoja nikajitutumue nikanunue mafuta. Huna vyombo vya usafiri, basi ngoja nikajitumue, basi nilipe nauli hivyo. Lakini waliopanga nauli hizo, waliofanya mafuta haya yapande bei ni wanasiasa, wanaokumiliki ni wanasiasa. Lakini mtu anasema hapana, mimi hapa mimi na siasa mbalimbali. Naambiwa usichanganye siasa sijui na nini. Ukitaka kuwa mwanasiasa vaa joo sijui nini, vaa sijui nguo gani ya CCM au Chadema na kadhalika. Watu wanadanganywa, lakini watu wanaitikia tu, wanaimba hiyo wimbo. Kwa hiyo dada Maria, mimi niseme kwamba hatupaswi kutishika, hii ni nchi yetu sote, na hatupaswi nchi ikaendeshwa na kauli ya mtu mmoja tukakaa kimya. Haipaswi nchi iendeshwe na vijembe tukakaa kimya. Tukikaa kimya tumeisha, kama alivyowahi kusema Lissu kwamba wote tukikaa kimya basi tukarudi majumbani tukaingize tukae katika majumba zetu, basi utakuta huko na wewe utapigwa risasi utakufa. Lakini tukipiga kelele, basi hizi kelele ambazo tunazipiga ni tool moja kubwa sana sana, kwa sababu unapoongea, unapokemea, hata yule ambaye hasikii anasikia, hata yule ambaye amesema maneno ya kebei anasikia, ah, kumbe kuna watu wanaelewa haya mambo. Kwa sababu wanasiasa sio kwamba hawaelewi, they know, wanajua impact za haya maneno, lakini wakati mwingine wanasema kwa sababu wanaona watu wamelala, watu hawajui chochote, watu hawataka kujihusisha, inakuwa opportunity kwake. Anasema kwa kumaanisha, sio kwa bahati mbaya. Ndio maana nikasema sasa hivi wao wanafikiri kwamba tarehe 29 Oktoba 29 imeshafutika baada ya ile hoja ya Chande, baada ya ile kamati ya Chande, ripoti ya Chande ile, kwamba it is over, lakini kumbe ndio kwanza ndio imeanza moja, na wao hawajui, kwa sababu madaraka siku zote wanaweza madaraka, wanaweza kukaa madarakani kwamba nitamaliza mitano na mimi niishie hivi. Ndio viongozi wa Tanzania wanavyofanya, kwamba akishaingia madarakani uongozi kipindi cha kwanza miaka 5 ya mwanzo atajitutumua, atajijenga jenga barabara hapo, Kauli itakuwa nzuri nzuri, lakini akishaingia ile ungwe la mwisho, anajua hadaiwi chochote, anaweza kujibu chochote, kwa sababu anajua hawezi kufanya chochote, na anajua katiba yetu inasema kwamba rais hawezi kushtakiwa kwa chochote hata baada ya kustaafu. Wanatumia hizo ibara, hiyo opportunity hizo, mapungufu ya katiba yetu ndio inawapa ujeuri wa kufanya hivyo. Na anajua miaka yake mitano tamka vitu vya ajabu hapo na hafanyi lolote, kwa sababu katiba inamlinda. Mapungufu ya katiba yetu ndio yako hapa, sehemu kubwa ndio hiyo, kuwalinda watawala. Ndio maana wapo tayari kusema lolote, wakijua kabisa ya kwamba hawafanyi lolote, haishtakiwi kwa lolote, awe madarakani asiwe madarakani, hivyo anaweza kusema lolote mbele ya jamii. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba tusitishike. Sisi ni Watanzania. We kama ni wakili, wewe ni kama ni mwanasheria, wewe ni mkulima, ni mfugaji, ni mfanyabiashara, ni mtu wa namna gani, machinga, wote sisi ni Watanzania na vitovu vyetu vipo hapa Tanzania. Hatuna nchi nyingine. Hatuwezi kukaa kimya wakati nchi yetu inauzwa. Hatuwezi kukaa kimya wakati watu wanatukebehi. Hatuwezi kukaa kimya wakati ndugu zetu wanauliwa, wanatekwa, wanafanywa hivyo, alafu tukakaa kimya tukifikiri kwamba yuko mjomba atakayekuja kusema kwa niaba yetu, au yuko siku moja atakuja rais malaika ambaye atatambua haya yote. Hakuna, niwaambie kabisa, hakuna. Si mnaona sasa hivi CCM hata aje malaika leo ameshushwa kutoka juu mbinguni, akaja akaingia kwenye mifumo hivyo hivyo, mifumo utawala wake itakuwa hivyo hivyo, hakuna kitakachobadilika kwa sababu wao wanachojua ni mfumo. Ndio maana ndugu zangu, unaweza ukaona hata wale ndugu zangu wa vyama vya upinzani, anaweza kaingia chama cha CCM, akaingia huko, akishaingia CCM maana yake ameingia kwenye mfumo wote. Utashangaa, mbona alikuwa anakemea, mbona alikuwa ni mbunge mzuri tu, mbona alikuwa mwanasheria mzuri tu, mbona alikuwa mtu mzuri tu, lakini akishaingia kule anamezwa na mfumo, yaani kama vile hayupo, kama vile huyu mtu yupo hayupo, ameshamezwa na mfumo, hawezi kuzungumza lolote, yuko gerezani huko, na akili yake ameshaiuza, iko huko. Akili unaweka mfukoni, basi unaingia huko, huwezi tena, huna uhuru wa kusema hivi, kwa sababu CCM ni lidude fulani, mfumo fulani ambao umejengwa kwa miaka nenda rudi, na watu wote, yani ni kama laana fulani, au ni kama sijui niseme, ni kama uchawi fulani hivi. Ukishaingia huko, basi utafuata masharti yale. Kama hutaki, basi watakufanya wanavyojua wao. Wengine wanaishi kwa hofu kwa sababu hiyo, na wanaambiwa kabisa.
Ndio. Sawa.
Asante.
Eberi, nilikuwa
Asante sana dada Maria, nashukuru kwa nafasi, niwaachie wengine waongee. Asante sana.
Asante, shukran sana, asante sana Eberi, na hiyo ni namna nzuri pia ya kumaliza kama sehemu ya kukumbusha watu kwamba kuna mfumo na huu mfumo ndo CCM wenyewe sasa, na actually mambo yatazidi kuwa magumu zaidi kwa sababu mfumo huu unakataa kuondoka kirahisi kama wao wanavyosema. Jino moja, karibu uweze kuchangia, alafu tutakuja hapo kwa mzee wa Bayern Salum, alafu Joseph. Jino moja, karibu.
Asante sana dada Maria, shukrani pale Tanzania. Sasa nakumbuka, anajua mi nikisema hivyo ninamaanisha pia kwamba Wakenya wenzetu wanaonyesha nini wanataka kwa sababu hii hotuba, yale maneno aliyosema Samia yale kwamba mimi napiga viboko huko na charaza na wewe wacharaze viboko huko, nimeweka hivyo.
Umemkumbuka.
Wenzetu wameichukulia kwa uzito mkubwa sana. Tangu ilipotamkwa yale maneno alipotamka Samia, yani ni kwamba katika vyombo vya habari vyote Kenya, mimi nifuatilia sana vyombo vya habari, si watu wa haki za binadamu, yani kila kona unasikia watu wanazungumza kwamba ile swala lililozungumzwa pale ni baya sana kwa ajili ya ustawi wa wana East Africa wote. Kwamba ule ni udikteta uliokubuu unatakiwa sasa wanataka kuushamirisha, yani kwamba huo unapiga kote kote. Sisi kwetu Nyumbani Bongo sijamsikia hata mtu mmoja anakemea ile, yaani watu wote wamekaa kimya. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nasema kwamba tunatishika.